It's not actually funny, don't.
Okay, fine. Okay, fine. I took away her phone for good. So Sky doesn't, cannot.
Because you're not hearing me out. What I explained to you.
Can you explain here on camera?
Okay, but I'll cut this part out.
And also me, the thing I don't like about you, Mom, is that when somebody does something, you apply it to everyone.
No, then comes.
Like if I do something.
Hey, Danny, why are you here?
Why are you here? Okay, let me ask you, Sky. Let me ask you. Is the story of like you being in a blended family affect you in any way? Like the way you have two dads and you're gonna have two moms.
She wanted Sky to be a global citizen. That's why she wanted her to go to places like Cambridge University during the summer camp. Next year we had planned to do the summer camp in Harvard University. And we had so many plans of how we make our kids to be better than who we are. There's a museum she was talking about that is so good for children. I can't even remember. But I will support her, and I'll support the daughter Sky. So for me, my pledge to Sky is that I will support her with all the dreams that the mom had, and we will make sure that she achieves all those dreams. So poleni sana to the family and all the friends of Betty. Yesterday, I had a lot of friends say the same thing that I said about how Betty has supported me, especially in the last 1 year. And we had big dreams with her to tour the world and also to do many things, even in terms of investments. So it was God's will, and I pray that through her daughter, maybe the dreams she had will come to pass.
Ngai ũyũ nĩwe gĩtugĩ kĩa Ridi, ũyũ nĩwe mũthuri wa Ridai, nĩ ũndũ wa contact you kuona relation Q gĩa na hinya wa Rinai, nĩ ũndũ wa hadi kiuta, nĩ ũndũ wa relation Q kuona Ridi.
Nimeona Betty Bayo ametolewa pale OC, amepelekwa kwa OC ingine. Sasa acha tuone hapo nini itatokea. Lakini hao madada zetu, unajua Pastor Kanyari na Betty Bayo walikuanga bibi na mpenzi. Lakini sijui katikati hapo nini ilifanyika mpaka Betty Bayo akaachana na Pastor Kanyari. Lakini Pastor Kanyari alikuja kama mwanaume akajieleza, yeye waliachana kwa sababu ya kumwaga haraka. Akaulizwa maswali za kiupumbavu ati kwani hapo ni choo, akaridika, akaenda. Lakini sasa mambo iko hivi, si ndio? Nyinyi mademu mnakuanga na roho mbaya, nyinyi madada zetu mko na roho mbaya. Huyu Betty Bayo alitoka akaenda akaoleka huko, aliachana na Kanyari, lakini penye Betty Bayo alipatikana na shida, huyu mwanaume huyu ametoka na ameenda amesimama na yeye mpaka venye sasa ndio hii mambo inaenda, mwanaume ako tu ni kulia. Alafu pale tena pale nimependa tena wanaume ni kama pia Mungu ameanza kuwaingiamo. Pastor Kanyari na mwanaume wa pili mwenye ameoa Betty Bayo pia nimeona amestart pamoja. Wanafanya mikakati pamoja ya kumsafirisha mke wao. Mke kushare sasa itakuwa tu ni real, kwa sababu hebu angalia hapa chini, Pastor Kanyari na bwana wa pili wa Betty Bayo wako pamoja kwa hii maombolezo, wameshikana mkono kwa sababu wanaomboleza mke wao. Na kama duka inauza sukari na kila mtu ananunua, penda Yesu.
I don't know how you will handle it because I'm not gonna be there and I will not always be there. I will not always be there.
I can make friends. Takuwa scared. Like, what if something happens? Like, let's say, like,
Okay with? If you find something that you're not okay with, let me be the first person to communicate to. Yes, I have taught you God. I have taught you morals. True or false? True. And you're gonna meet different people who are overexposed, who have different view about life. You're gonna meet kids who don't think like it's big deal in anything. Yeah? You don't know who they are, yeah? So
But what I know, she was a good singer. She was a housemaid who became a gospel singer, something like that. As much as I can remember, recollect her story. She was a housemaid turned a gospel singer who got married to a rich conman In the name of a pastor. Yeah, that is all I know about Betty Bayo. I think she was a powerful girl. She had this strong character. Let her rest in peace. Juu ninamkula. Ninamkula, Ruth K. Ninamkula. I'm eating her.
You thought I was going to fight.
Ah, no.
Na kwanza mnachagua mimi, unasema mimi ndio napigana. Sky, let me ask you a question. Why do you think me I can fight?
I know.
Unaonaga mimi nikiwa violent, unaona nikiwa violent. Somehow.
No. You know you are a pastor, you're holy.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come through, Father. Come. Reign, Jehovah. We pray for peace. Peace of mind, Lord. Hey, we pray for peace. Peace, Jehovah. Jehovah, I pray peace. Hey, well, God. What a wonderful Father you are. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Hey, take over, take over, Lord. Take over. Hey, wewe ni Mungu mwaminifu. I thank you, Lord. Have your way, Jesus. I pray for peace. Oh, peace, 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 Jesus. Thank you. Oh, thank you, Jesus. Mwathani Jesus. Oi, ũka Mwathani ũmũthĩ, ũka thaa ici Ngai. Ũka Mwathani ũke ũmũthĩ Ngai witũ. Hey, pray for peace. Mwathani ũka tu, ũka tu Ngai. Ũka tu Baba witũ. We are unable, Jehovah. Tũtirahota.
Betty Bayo, rest in peace. Nimeshikwa na huzuni wakati nimejua kuna another gospel artist anakuja kuanguka before the end of this coming December. Mark my words. Kuna another gospel artist anakuja kuanguka before the end of this December. Nikashindwa kwa nini? Lakini unajua mimi nawaambianga, mnaona mimi nikawa mwenda wazimu. Kuna mwingine sasa atakuja hapa kwa comment kuongelea habari ya hii makaratasi iko nyuma yangu, mwingine anza kuongelea habari ya kipara, mara nywele.
Ninajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo, nawapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone kuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukitangaa dhambi.
Wakati Betty Bayo alisikia skando ya bwanake Kanyari, yeye alimtoroka, hata hakutaka kuhusishwa na yeye, akaenda mpaka akaolewa. Lakini Kanyari wakati alisikia Betty Bayo amegojeka, amesimama na yeye. This guy has been very remorseful. Amesimama na yeye kabisa. Ako na huzuni mingi sana. Saa zingine wale watu tunaonaga wakiwa wabaya, si wabaya vile tunafikiria. Si wabaya vile tunafikiria. Nyinyi wanawake, saa zingine mfikiriage tena na tena. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Kanyari amesimama na yeye. Lakini wakati Kanyari alikuwa na muhitaji kabisa, when Kanyari needed Betty Bayo most, wakati huo ndio alitoroka, wakati huo ndio alienda, akaenda kwa ma YouTube huko akiongea vile Kanyari alikuwa anamtesa, lakini Kanyari hakujibu, hakujibu, hakujibu. Lakini wakati Betty Bayo amegojeka, huyu jamaa amesimama na yeye. This guy is very remorseful, very remorseful. I have learned something from Kanyari. Saa zingine tusiweke grudge moyoni, weka kwa mapafu, ukipumua chui inaenda.
Pole private. Thank you. I thank you sababu wewe ni Oh, come through, God. Father, come through, God. Come through, God. Come through. Come through, Father. Oh, I pray for peace. Peace. Peace, Jesus. We need you. We need you, Father. Come through. Come through, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come through, Father. Come. Reign, Jehovah. We pray for peace. Peace of mind, Lord. Hey, we pray for peace. Peace, Jehovah. Jehovah, peace. Hey, well, God. What a wonderful Father you are. Have your way, Jesus. Have your way. Take over, take over.
Mi nawatakia pole kwa familia, my condolences, rest in peace. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, Betty Bayo. Tutaendelea kusikiza mziki yako. Mziki zako ilikuwa fiti, inapatia mtu moyo, inaongeza mtu nguvu hata kama ameishiwa na nguvu. Ukiweza sikiza mziki za Betty Bayo, yani inakupatia tu yani nguvu, yani una feel uko karibu na God kabisa, yani unaona? Yeah, so tutaendelea kusikiza mziki yako. Pole sana, rest in peace, pole kwa familia. Yes.